Karibu sana, karibu sana mpenzi msikilizaji, natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, amekulinda. Kwa kweli imekuwa siku njema, sikukuu ya baraka sana. Hata naona mandhari ni safi sana, hewa iko safi na vile vile pia mvua inanyesha kuashiria baraka. Ikiwa leo ni ile siku ambayo tunaadhimisha siku ya Pasaka, yani Good Friday, siku ambayo tunaadhimisha ile siku Yesu alikufa, alikata roho. Unajua kuna mambo mengi sana yalitendeka hiyo siku, hata kuna ile ambayo ilitupa uwezo ya kuhubiri, ya kuomba kwa ujasiri sana, ile pasia ya hekalu kupasuka mara mbili. Tunajifunza kwamba kupasuka hiyo pasia ilitupa nguvu na ilitupa uwezo ya moja kwa moja kuwasiliana na Mwenyezi Mungu bila ile tashwishi. Unajua ilikuwa ile itikadi ya lazima kuhani afikishe maombi ya watakatifu. Ilikuwa imewekwa lazima ule mtumishi wa Mungu asimame pale na dhambi, na alikuwa anaenda mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo inaonyesha wakati ambapo umekufa kabla hiyo siku unaenda jehanamu, lakini Mungu akarahisisha mambo sana kwa kifo cha Yesu ambayo tunasherehekea siku ya leo. Kwa hivyo ningependa popote pale ulipo, hakikisha kwamba unafurahi, hakikisha kwamba unajivunia kifo cha Yesu Kristo. Kuna mambo mengi yalitendeka pale kutokana na hiyo kifo chake. Damu ilimwagika. Najua hiyo damu kumwagika, kuna mambo ambayo tunajifunza. Cha kwanza, hiyo damu inanena mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. Damu hilo wakati ambapo ilimwagika vile, iliashiria mambo mapya, iliosha watu, maana dhambi zetu ni zilikuwa mbaya sana, lakini kupitia kumwagika kwa hiyo damu tukabaki tumetakaswa, tumeoshwa, tumefanywa tuwe wasafi mbele za Bwana. Tunajua pia wakati hiyo damu ilimwagika tukapata ushindi. Wakati Yesu alikuwa pale anakata roho, damu ilikuwa inamtoka pale. Tunajifunza pia ukisoma kitabu cha Ufunuo kuanzia 5 sura 5 8 hadi 12, tunajifundisha wale wazee 24 na viumbe 4 wanaenda pale kwa ibada, wanamwabudu Bwana na wanamwabudu wakisema mambo ambayo tumeyazoea sana, mtakatifu, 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 muumba wa mbingu na dunia, na wanampea utukufu nyingi sana. Lakini pale ukisoma kuanzia 8 tunajifunza ile damu ya Yesu ilifanya nini? Ilinunua watu kwa Mungu. Nafikiri ni sababu tosha ya kumrudishia Mungu shukrani. Hiyo damu vile ilikuwa inamwagika, ilikuwa inakununua kutoka katika ufalme wa giza inakuweka katika ufalme wa nuru. Kwa hivyo hiyo damu vile ilimwagika vile ilikuwa inakubadilisha, inabadilisha maisha yako, inakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya, maana inakutoa kutoka kwa ufalme wa giza na inakupeleka kwa ufalme wa nuru. Si kwa Wayahudi peke yake. Ukisoma hiyo waraka utagundua kwamba alinunua watu wa makabila yote, kwa lugha zote, mataifa yote aliwanunua. Kwa hivyo hiyo damu ilikuwa ya dhamana sana ya kununua mtu kama wewe. Kwa hivyo usijione kwamba hii sherehe unaenda pale kulewa, ujue hiyo si sababu. Tunasherekea kwa njia ya kiungu. Najua kuna ma live band leo, najua kuna watu watajiachilia sana, wanaenda pale kunywa vileo, lakini hawajui umuhimu ama madhumuni ya hii sherehe. Hii sherehe bila shaka ilikununua. Kwa hivyo unafaa unamrudishia Mungu shukurani kwa kukununua katika, inakuweka mahali pa, alafu kisoma pale 12 ilikupa uwezo, ikakupeleka katika ufalme, vile nakwambia, ikakutoa kwa ufalme wa giza ikakupeleka moja kwa moja kwa ufalme wa nuru. Alafu pia pale ikakufanya ukuwe mteule, ukuwe kuhani wa Mungu. Vile kitabu cha Petero inatuambia kwamba ukachaguliwa kuwa mfalme, ushiriki katika ufalme wa Mungu. Ningependa pia nikuambie kupitia pale, kupitia hiyo kifo cha aibu, kifo ambacho kilibadilisha mambo ambayo si ya kawaida ikawa jambo ambalo ni la kawaida, na vitu ambavyo vya kawaida vikabadilika vikawa vitu si vya kawaida. Mchana Giza ikapatikana pale. Kwa hivyo wewe, kitu ambacho unaona ni kigumu, ujue kupitia hiyo kifo kuna kitu kitabadilika. Kitu ambacho unaona kiwezekani, kimeshindikana, ujue kinawezekana. Kwa nini? Ile giza ilijidhihirisha mchana. Ni jambo ambalo si la kawaida. Kwa hivyo ile tatizo ambayo unapitia, kuja kwa Yesu, atabadilisha maisha yako, na abadilishe wakati wako, na badilishe afya yako, na badilishe kama ni nini, iwe ndoa, iwe kazi, lolote lile ambalo linakushinda, ujue Bwana anaweza kila kitu. Ako na uwezo hata dhidi ya mawimbi, dhidi ya chochote kile, ako na uwezo. Alafu tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4, twende pale 12, unagundua kwamba wokovu inapatikana kwa Yesu peke yake. Wokovu inapatikana kwake, kwa jina lake. Ni jina kuu ambalo alipewa mbinguni na duniani. Yote yule ambaye anaita hiyo jina anaokolewa. Hiyo jina, wakati ya hiyo kifo, wokovu ikapatikana. Ukitaja hiyo jina, wokovu inapatikana. Unahitaji wokovu wa Bwana, unahitaji kuinuliwa, unahitaji Bwana akuingilie, aweze kukushindania. Unahitaji wokovu. Kwa hivyo zawadi ambalo unaweza kujipea wakati ya Pasaka si mavazi mapya, si kujipeleka kwa burudani, ni kukubali Kristo. Maana pale, kwa hiyo madhumuni ya kifo cha Yesu ilikuwa upate wokovu na upate uzima na upate nafasi yako ya kuenda pale kuunganishwa na Bwana. Maana uhusiano iliharibika wakati ambapo Adamu baba yetu alitenda dhambi. Lakini kupitia Yesu, jinsi maandiko yanasema, kupitia mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwengu, na kupitia mtu tena dhambi ikatolewa ulimwengu. Kwa hivyo hii wokovu inapatikana kwa Yesu kupitia msalaba. Ningependa nikualike siku ya leo uweze kumkubali Yesu ili abadilishe maisha yako, ili wakati tunaadhimisha hii sherehe ya Pasaka tukuwe tunaadhimisha kitu ambacho tunajua, na Mungu atakubariki sana. Ningependa Mungu akulinde, akubariki, akuhifadhi. Wananito Onyango Erick, nipigie simu, nitumie ujumbe, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Na bila shaka Mungu atakubariki, atakuhifadhi, atakuinua. Vile vile pia kama ungependa kusimama pamoja nasi, nambari ya Mpesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Waranito Onyango Erick. Ukitaka kuona video hii na vinginevyo ambazo ziko pale YouTube, nenda moja kwa moja katika YouTube. Anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK Sublime. Enda pale moja kwa moja na bila shaka utabarikiwa. Like, share, comment na usubscribe ili uweze kuwa na nafasi ya kwanza kuona video ambayo inaibuka, na utabarikiwa sana sana sana. Masalam.